Hivyo leo tunaangalia maigizo, na unajua maigizo ni tanzu moja ya fasihi simulizi. Katika fasihi simulizi, andika hapo, kuna tanzu kadhaa. Kuna tanzu kwanza, kuna hadithi, ndio tanzu ya kwanza ya fasihi simulizi. Pia kuna utanzu mwingine unaitwa semi, maigizo, mazungumzo, ushairi, na ushairi unaendana na nyimbo. Na utapata vitabu vingine vinakwambia ngomezi iko ile fasihi ya ngoma iko pale. Kwa hivyo utanzu mmoja ambao tunaangalia leo ni maigizo. Na wakati unazungumzia maigizo ni kule kuiga tabia za binadamu. Yaani unaziiga, unaziona na kufanya vile zinafanya baadaye. Unaziiga. Ukisikia maigizo wakati wote ni pale ambapo unaiga tabia za binadamu. Na tabia za binadamu wakati wote zinahusu nini? Matendo, vile wanafanya. Kwa hivyo katika jamii kuna maigizo mbalimbali. Watu wanaweza kuigiza maigizo mbalimbali. Si lazima uandike maigizo haya. Unaona watu wakiigiza kwenye jukwaa, harusi, mazishi, kilimo. Unaona watu wakiigiza vita, sherehe mbalimbali. Na wakati wanaigiza wanavaa maleba. Maleba. Maleba ni zile unaita costume. Si unaona costume? Na costume si lazima ziwe zile za nguo pekee, kuna zingine pia za kujiremba remba. Si unaona watu wanajipaka vitu? Wanavaa maleba. Kwa hivyo aina za maigizo, na tutazungumzia aina nne za maigizo. Andika hapo, kuna maigizo ya jukwaani. Aina ya pili ni majigambo, na majigambo huitwa vivugo. Tuko kurasa 145. Majigambo huitwa vivugo, na kuna vichekesho, na mwisho kuna gonjera. Andika hizo. Ukiorodhesha hizo aina nne ni sawa. Sasa pale kando, baada ya kuorodhesha, andika hivi: maigizo ya jukwaani. Si unajua maigizo ya jukwaani ni yapi? Ni watu wako mbele ya jukwaa wanaigiza. Ni watu mbele ya jukwaa wanaigiza. Maigizo ya jukwaani, nasema ni watu mbele ya jukwaa wanaigiza. Kama ukifika kidato cha 4 utaenda kwenye jukwaa, utaona vitabu teule ambavyo utasoma. Utaona maigizo ya Bembea ya Maisha, utaona ya Nguu ya Jadi na Mapambazuko ya Machweo. Kwa hivyo utaona watu wakiigiza jukwaani. Na jukwaa inaweza kuwa mahali popote, mradi watu wako pale kwa maonyesho. Kama ukiangalia pale kwenye chumba cha mankuli, si unaona pale mbele? Hapo ndio jukwaa, si ni sawa? Kwa hivyo hayo ni maigizo ya jukwaani. Pili, kuna majigambo, na nimekuambia majigambo huitwa pia vivugo. Vivugo ni pale mtu anajisifu. Mtu anajisifu. Na unajisifu aje? Unasimama mbele ya watu unaanza kujigamba, vivugo, unaanza kujisifu, unasema niangalie, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi nimefanya hivyo, majigambo, vivugo. Kwa mbali unaigiza yale mambo mazuri ambayo umefanya. Kwa hivyo ni mtu kujisifu, ndio majigambo. Kisha kuna vichekesho, ni kule kuigiza kufurahisha hadhira. Kuigiza kufurahisha hadhira. Na kwa tukumbuka, kama kuna vichekesho, vichekesho hivyo wakati mwingi lazima viwe na ujumbe katika jamii. Una ujumbe fulani ambao unapeana. Kwa hivyo ni kule kuigiza kuchekesha hadhira ama kule kufurahisha hadhira, unaburudika. Na pale umepewa mifano, lakini sijui mifano gani. Vichekesho vipi siku hizi unaona kwenye televisheni?
Papa Shirandula alifariki, si ndio?
Ndio.
Nani anachekesha? Kuna huyu wa TikTok anaitwa nani huyu? Crazy Kennar. Wangapi wanajua Crazy Kennar? Crazy Kennar anachekesha kabisa, si ndio?
Ndio.
Nani mwingine anachekesha?
Titi. Titi. Titi Comedian.
Chichi Comedian anachekesha kabisa.
Ndio.
Nani mwingine?
Success.
Onsongo. Huyo simjui. Jogosha na kuchekesha. Aha.
Mama Ojo.
Ojo. Mama Ojo. Mimi hata simjui. Unaona mpaka unacheka ukimfikiria. Simjui, lakini huyu anakufurahisha kabisa. Kuna kama hizo kwenye athira zinakuonyesha watu wakifanya mambo kijinga, lakini anakupa ule ujumbe, si ndio?
Ndio.
Haya, kuna gonjera. Na huu ni ushairi wa kusemezana. Sema andika hapo, ni ushairi wa kujibizana. Ni kuna ushairi mmoja alafu ndani ya ushairi kuna watu wawili. Kunaweza kuwa kuna mwalimu na mwanafunzi wanajibizana, au wakati mwingine utapata ni mzazi na mwanafunzi wanajibizana, inaitwa gonjera. Na wanajibizana mbele ya jukwaa. Kisha kuna mambo muhimu ya kuzingatia katika maigizo. Mambo muhimu gani yanapaswa kuzingatia katika wakati unatekeleza ule mchezo wa kuigiza? Jambo la kwanza ni mada. Na mada ni kuhusu nini? Mada lazima iwe jambo linafanyika kila siku. Ni jambo linalofanyika kila siku katika maisha ya binadamu. Ni jambo ambalo linafanyika kila siku katika maisha ya binadamu. Lazima mada ihusu hiyo. Kwa hivyo kila mchezo wa kuigiza lazima uhusu jambo ambalo linafanyika kila siku. Kama nini hufanyika kila siku? Si kila siku unakula. Kila siku unafanya nini tena?
Nalala.
Unalala. Useme kuoga. Hatuna uhakika. Hatuna uhakika. Kila siku unalala, si ndio?
Ndio.
Jambo jingine unavaa, mambo ya kawaida, masuala ya kawaida kama ile.
Navaa.
Pili, lazima kuwe na mandhari. Lazima kuwe na mandhari. Andika hapo ni mahali pa kuigizia. Yaani sehemu ya kuigizia. Unaigizia wapi? Uko mbele ya jukwaa. Unaigizia wapi? Unaonyesha darasani, ni darasani au mandhari yale ni ya wapi? Ni mwituni. Ni sebuleni. Lazima kuwe pia tatu na wahusika. Wahusika, wakati wote ukisikia wahusika mahali, jua ni viumbe katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo hapa ni wahusika katika mchezo wa kuigiza. Hawa tunaoita wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi. Yaani tunaita ni viumbe hapa katika maigizo kwa sababu wameumbwa na nani? Na ule mwandishi, si ndio? Si watu wa kawaida, ni viumbe. Pia kuna vifaa, na hapa nazungumzia maleba, si nimekwambia? Na vitu vingine ambavyo vinatumika. Maleba nilikwambia ni costume. Yaani ni yale mavazi unavaa hayaingiliani na maigizo yako. Pia kuna maelekezo. Wakati tulikuwa tunasoma maelekezo, ili nikuonyeshe mfano wa maelekezo, lakini ni fasihi andishi. Wakati tulikuwa tunasoma Bembea Maisha, utaona maelekezo yamewekwa kwenye mabano. Unaambiwa jukwaa linafungwa, si ndio?
Ndio.
Hayo ndio maelekezo ambayo yanapewa wakati mchezo wa kuigiza unaendelea. Kisha kuna lugha. Na lugha ambayo inatumiwa lazima ifanane na mchezo wa kuigiza. Kama tunazungumzia mambo ya mahali pa kula, na tunazungumzia msamiati lazima uhusu mambo ya kula, si ndio? Kama nazungumzia mambo ya kilimo, lazima ule msamiati uhusu mambo ya kilimo. Kisha mwisho kuna mtiririko. Lazima mtiririko, tunazungumzia vitushi, lazima vifuatane. Yaani matukio lazima yatiririke. Jambo hili likafuata hili, yaani huo na ule mfuatano ambao ni mzuri. Kisha kuna sifa za maigizo. Sifa za maigizo, kwanza lazima sauti itumike. Lazima sauti itumike. Maneno lazima wale wahusika katika mchezo wa kuigiza wazungumze. Kwa hivyo sauti hutumika, hiyo ndio ya kwanza. Pili, ishara hutumika. Iwe ni ishara, iwe ni vitendo, lazima ishara zitumike. Ziwe ni wakati mwingine zinaitwa katika fasihi zinaitwa tashira, zinaitwa tashira. Pia tamathali za lugha. Tukizungumzia tamathali za lugha tunazungumzia tashbihi, tashhisi, Methali, vitendawili, mafumbo lazima viwe pale vinatumika. Kwa hivyo tamathali za lugha lazima zitumike. Maleba hutumiwa, hiyo ni sifa ya maigizo. Ili ujue ni maigizo lazima kuwe na maleba. Na mwisho kuna nyimbo ambazo hutumiwa. Nyimbo hata wakati mwingine na ngoma. Nyimbo hutumiwa, andika hivyo. Na nyimbo zinatumiwa ili kuwavutia wale watazamaji na pia pale kuvuta nadhari yao, makini yao, wasichoke kwa haraka. Tuingie katika dhima ya maigizo. Wakati unasikia kuhusu dhima ya maigizo, unaambiwa umuhimu wa maigizo ni upi. Kwanza, inaburudisha watazamaji. Ukiangalia kama aina ya michezo ya kuigiza kama vile vichekesho, si unacheka? Inakufurahisha baada ya kazi. Inaelimisha kuhusu kufuata tabia ambazo ni nzuri. Kwa hivyo inakuelimisha, inakwambia lazima utumie tabia ambazo ni nzuri. Tatu, inadumisha utamaduni. Inadumisha utamaduni. Kama utamaduni umewekwa ndani ya ule mchezo wa kuigiza, itaendeleza, itadumisha ule utamaduni na kuendeleza. Ndio tunasema kukuza. Pia inakosoa jamii. Inakukosoa mambo ya usiwe mvivu, inakukosoa usiwe mchoyo, inakukosoa wewe usiwe nini? Usiwe mtu wa kufanya nini? Wa chuki. Usiwe mfisadi. Kwa hivyo inakosoa. Na pia inakupa historia ya jamii, inaendeleza ile historia ya jamii na kuendeleza maadili kama vile maadili ya heshima, maadili ya upendo, maadili kama yale. Hayo tu ndo nilikuwa nataka kugusia kuhusu maigizo. Umeelewa? Nataka.